E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana, e Bwana.
Lakini leo ninaanza part 1 ya kurudi kwake Yesu Kristo. Maana tunaambiwa kama ilivyokuwa nyakati zile, watu hawakujua ni tarehe ngapi, hawakujua ni muda gani, lakini walijua majira. Maana kama ni kuona waliona kwa macho, safina ya Nuhu imeshakamilika. Na kama ambavyo tunaona leo kwamba dunia inapita katika mahangaiko. Jana nilikuwa ninamsikiliza ndugu yangu mmoja anaitwa Antonio Guterres, yule ni Mreno. Bahati nzuri na mimi nimekaa Ureno, mi comprehendo Portuguese. Yani hapo ndo nimesema kwa Kireno, mimi najua Kireno hapo. Alikuwa anaitangazia dunia, anasema dunia imefika mahali. Kumbuka yeye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, yani marais wote nchi zote, akitamka kitu wanamsikiliza. Jana wale mliosikiliza BBC na redio zingine, akasema duniani kuna mabalaa makubwa yanayoijia dunia. Kwanza ni kuongezeka kwa joto, lakini pili ukosekanaji wa chakula. Na hapa Tanzania mmeshaanza kuona. Mimi huwa ni mtafiti wa masuala ya chakula. Mbeya haijawahi kuwa na njaa toka miaka mingi, huwaga kuna njaa. Na mchele wa Mbeya huwa unakuwa ni bei rahisi, lakini sasa hivi bei ambayo huwa tunanunua mwezi wa Disemba ndiyo ile ile iliyoshika toka mwaka jana. Mahindi hapa debe huwa ukienda Shuba hapa huwa debe 3,000, lakini sasa hivi ni shilingi 16,000. Hiyo inaonyesha hali ilivyo mbaya. Somalia njaa imekamata. Ukija Kenya, piteni piteni mitaani, unaweza kukuta magari ya Kenya yananunua vyakula. Nenda kwenye masoko ya nafaka kama Kibaigwa huko Dodoma, utakuta wananunua mahindi wanapeleka Kenya. Kuna njaa ya kufa mtu. Watu wakapiga kelele baada ya vita vya Urusi na Ukraine, wakasema dunia imekosa vyakula. Zikaruhusiwa meli 80 zibebe nafaka, zibebe ngano, zipeleke kote duniani. Lakini cha kushangaza, katika zile meli 80, zaidi ya meli 76 zote watu wenye pesa zao Ulaya wakanunua. Itashangaza baadaye utaona hata kununua mkate, mkate hauoni. Mkate utakuwa anasa, kama vile ilivyokuwa nyakati za mfalme mmoja wa Israeli. Ilipokamatwa na njaa Israeli, watu wakawa wananunua mavi ya njiwa, fikiria, na vichwa vya punda, wakawa wanakula. Wote mnakumbuka habari ya nabii Elisha alivyokuwa ametabiri, mnafahamu. Kwa hiyo kama rais anatoka nchi nyingine kumtembelea rais mwingine, chakula cha heshima labda ni kichwa cha punda. Sasa ndio anatengenezewa state banquet, yani chakula maalum, hafla. Njaa ikija haina adabu, inabidi ukae vizuri. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba sisi ambao tumeokoka, kabla haijafika hali ya kutisha, Yesu Kristo Mwokozi wetu atakuwa ameshatokea na yu karibu kurudi, na atakaporudi atakaa pale mawinguni. Unajua, ukitupa shilingi namna hiyo au ukitupa jiwe, jiwe linashuka chini, kwa sababu kuna nguvu ya uvutano au gravitational force ambaye ni 9.81 meters per second. Form 4 na form 2 mpo hapo. Hizo physics tumepiga wenzio, situone hivi. Lakini ukienda mbali zaidi utakuta mahali ambako hakuna hiyo nguvu ya vutano. Huko ndiko yaliko ma satellite.
Tunapotaka kuituma satellite tunatengeneza tanuru huku la baruti na vitu gani, afu likilipuka hiyo satellite inasukumwa kwa nguvu mpaka linaenda sehemu ambako hakuna nguvu ya uvutano. Kwa hiyo linapokuwa limekaa huko li satellite, wewe ukipiga simu yako hapa kutoka Isongole inaenda kwenye mnara wa Voda, sijua wa TTCL, wa Halotel, afu ule mnara unarusha kule kwenye satellite, afu ile satellite inatuma mara moja Dar es Salaam kule. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atakaa pale ambapo nguvu ya uvutano inaishia. Kwa hiyo atakuwa anaelea pale, na ghafla kufumba na kufumbua, kama tulivyosoma kwenye Biblia, watu wawili watakuwa wanatembea pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja ameachwa. Yaani ni hivi, huyo mlokole unayemdharau, siku moja mtakuwa mnatembea wote, labda anakueleza habari za Yesu, ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Utashangaa ghafla amekuachia. Ni ndugu yangu Lazaro hapa, utakuta shati lake, viatu vyake, yeye hayupo. Maana tutakaponyakuliwa hatutaenda na nguo kama hizi, ni kufumba na kufumbua, tutapewa mavazi ya utukufu. Kwa hiyo kama Yesu akija wakati ninahubiri, we ndugu yangu ambaye unaufanya moyo wako kuwa mgumu, wahi basi upate mtumba wa hii suti, lakini haitakusaidia kwa sababu wakati huo utakuwa na huzuni ya kutisha, maana wana wa Mungu tutakuwa tumeondoka. Japo tuko hapa duniani, lakini nyumbani kwetu ni mbinguni. Wewe hujui unakokwenda, hata unafanya kubahatisha. Ndiyo maana wakati mwingine ukifa, mwaka huu tunakuombea sisi wachungaji, tunakuja tunasema ilaze pema roho ya marehemu peponi. Yawezekana Mungu hakusikia mwaka huu, mwaka kesho tunarudia, mwaka kesho kuta. Huna imani, hujui unakokwenda. Ni vizuri jioni ya leo ukaamua kufanya uamuzi, uamuzi wa nguvu, uamuzi wa ushujaa, bila kuangalia sura. Hata kama umekuja na mshikaji wako hapa, leo ni wakati wa kuamua. Sema, mshikaji wangu hata atakapokufa nitakufa peke yangu, maana hatutaenda wote. Mimi ninaamua kumgeukia Yesu. Hali itakuwa ni namna hiyo, itakuwa ni hali ya kutisha, maana tumezoea watu kuhubiriwa injili laini laini, tukidanganywa, tukiomba toa sadaka utaenda mbinguni. Sadaka ni nini mbele za Mungu? Hizi ni takataka. Haya makaratasi yanayotokana na miti yakaandikwa thamani yake ni 10,000. Unafikiri kitambabaisha Mungu? Watu hawaelewi. Mungu hanunuliwi kwa fedha zako. Mungu anahitaji moyo wako. Ndio maana alimtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Period. Atakayemwamini atapata uzima wa milele. Na ndipo tutakapoenda kumlaki Bwana hewani. Mimi huwa naigiza, yaani kama akitokea hapa, labda nilikuwa ninaenda kilabuni kushuhudia, halafu Yesu anatokea, basi wale watashangaa, huyu jamaa aliyekuwa na mlokole na watashangaa, wataona huyo. Na mimi nitakuwa naenda kwa madaha au kwa mapozi. Nikifanya namna hii ninapaa, nikigeuka namna, wakati mwingine najaribu kufanya kama kunguru wanavyofanyaga, lakini ninaelekea kule Kristo Yesu aliko. Wewe peke yake ndiye mwenye shida, maana badala ya kumpata Yesu umeshika dini na ni mwaminifu kwenye dini. Wale wenye mitandao mmeona jengo kule Saudi Arabia lilivyofunguliwa, inaitwa dini ya wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo unaingia we kivyako vyako unasali, lakini haina maana utaenda mbinguni. Ni lazima uchangamke akili kwamba ili niweze kumwona Mungu inanipasa niende wapi nikaabudu. Inabidi uungane na watu wanaohubiri injili ya kweli, watu walioamua kuachana na dhambi, watu ambao wameona hakuna haja ya ulevi, watu ambao wameona makahaba sio dili, watu ambao wameona mambo machafu hayana nafasi katika maisha yao. Hao peke yake ungana nao ili mumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Yesu alisema saa ipo na muda upo ambao waabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli. Ungana na wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya!
Umezubaa mno, umedanganywa vya kutosha. Kama sadaka umetoa, lakini mbona roho ya uzinzi na kufuata? Unaingia kanisani, unazima sigara, unaiweka mfukoni, unaenda unasali, unainama na shetani naye anainama. Ukisimama na yeye anasimama. Mkitoka pale pale unarudi kwenye dhambi, haitakusaidia. Ni wakati wa kufanya maamuzi magumu ya kuamua, mimi ni lazima niende mbinguni. Kwenda mbinguni sio lele mama. Kumbuka mateso aliyoyapata Yesu hayakuwa ya lele mama. Halafu wewe uingie mbinguni kirahisi na uzinzi huo ulio nao na tamaa hiyo ulio nayo. Wengine hawana tamaa hiyo. Pole kwa ajili ya tamaa ulio nayo. Maana wewe ukimwona binti unamsindikiza toka anapokuja, unamwangalia macho hivi kama vile mgonjwa wa degedege, utamsindikiza, utamsindikiza mpaka unajikwaa, unajigonga. Tamaa hiyo waliookoka ilishaondolewa na Yesu, imebaki kwako. Ni ole wako.